Yani
Jambo gani ambalo lilitokea, tukio gani lilitokea kule na lilikushangaza pia? Pengine watu hawakuweza kuyaona kwenye mitandao ya kijamii.
Mm. Behind the scene.
Behind the scene.
sasa mimi nisema nitakuja nitaiposti. Bwana, kuna unakumbuka nilikwambia kwamba mimi niliachwa hotelini.
Hotelini ndio,
Sawa.
Yes, yeah.
ndio. Afu usafiri ukakufuata.
Usafiri ukanifuata.
Ndio.
Sawa. Sasa wale jamaa walinifuata ilikuwa ni Benz fulani hivi Mercedes kali.
Mm. Maybach.
Of course. Ah, no. No, ilikuwa ni SUV fulani hivi kali yani.
Okay.
Wow. Sasa bahati mbaya nzuri kuna binti mmoja anaitwa Mina Spartan pia. Naye alikuwa hajaondoka. Kwa hiyo nakumbuka tulikuwa tunapigwa na feti, usiondoke, kuna nani, usimwache fulani. Kwa hiyo tulikuwa tunamsubiri. Tukao nikaondoka na Mina. Tupo kwenye gari, mmoja ambaye alikuwa amekaa pembeni ni mdogo wake biharusi. Ni ndugu yake, siblings wa kiume.
Wa kiume wa kike?
Alikuwa na rafiki yake. Ndio tunaondoka sasa tunaelekea ukumbini.
Ambaye rafiki yake wa kike wa kiume?
Wa kiume, wote wa kiume.
Okay.
Kwa sisi tuko nyuma.
Hapo sawa.
Wakati tunaondoka bwana, kuna pikipiki ya mapolisi kama ikatusimamisha. Muda mfupi tu baada ya kutoka pale hotelini.
Okay.
Ikatusimamisha. Huyu wa nyuma ana bunduki, huyu mwingine. Kwa jamaa akasimamishwa. Mimi nilijua jamaa atasimama bwana. Jamaa akamsha.
Dereva.
Dereva.
Du. Eh bana.
Bwana jamaa sana akaanza kutungia bwana. Nginja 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 tunaondoka. Naambia bro, umesimamishwa vipi? Achana nao. Tena unajua confident kabisa yani anaona, achana nao. Sasa baadaye akatufikia kama kwenye kijamu hivi. Anagonga dirisha. Weka gari pembeni. Achana mimi.
Huyo anamwambia achana mimi.
Dereva anamwambia polisi achana mimi.
Du.
Sasa bwana pata wapi gate? Tukaondoka tukafika mbele, nafikiri alifanya mahusiano na mapolisi mbele. Ile barabara ile kama ikawa imeblokiwa hivi.
Wameblock.
Yeah. Yaani kama tunakuja hivi, kama tukawa tumeblokiwa hivi. Na kuna maskari wawili wamesimama.
Nzuri hiyo.
Sawa.
Movie hilo.
Movie hilo. Bro, vipi unajua jamaa alichofanya?
Alipita pembeni.
Na wale walikuwa washafika wanashuka kwenye pikipiki. Wanakuja. Unajua jamaa alichofanya? Aliruka upande wa pili wa barabara.
Ha.
Sawa.
Ah ah.
Yaani alitoa pap pap, afu akarudi akaondoka.
Ah ah. Walete. Eh bana.
Huyu jamaa ambao alikuwa amebaki hapa wakaishia kupiga gari kwa fimbo.
Eh.
Akapiga. Jamaa akaondoka. Bro. Hey. Nikaa naulizana na mwenzangu, bwana hivi wewe unaionaje hii?
Mngekamatwa.
Mm.
Nauza washikaji akasema achana nao. Akasema atakuja huku, atatukuta huku. Kweli.
Akaja.
Huyu hapa. Jamaa anakuja na mtutu.
Kamfuatia.
Ametufuata. Sio ametufuatia. Osman sisi tuko kwenye gari.
Eh.
Tukasema mwanangu leo ukisikia shaba zimetoka mwanangu mzee.
Kivumbi.
Galabi imempata ya bega. Halo, tunaingia pale getini.
Eh.
Tunaingia pale getini, nasema fungua mlango. Baki pale getini, maana ni shughuli watu kila mtu anajua pale kuna shughuli kubwa.
Mm.
Kwa kuna watu ambao hawaruhusiwi kuingia wamejaa pale nje.
Mm.
Kwa pipi, pipi, geti inafunguliwa. Kwa geti inafunguliwa ndio yule polisi ameshashuka. I have the video.
Mm.
Ameshuka. Jamani akafungua mlango, anakuja na bunduki hivi. Unajua? Huyu anamuuliza, kwa nini hujasema? Wewe unataka nini?
Ah, wanabishana.
Unabishana bro. Wewe unataka nini? Kwa nini umenisimamisha?
Da.
Umeona? Sasa hey, ni kitu ambacho sikutegemea sasa. Wewe kwa nini umenisimamisha?
Kweli.
Kwa nini umenisimamisha? Jamaa akachukua huko anaongea na polisi sasa, kwanza nikurekodi, wewe ni nani wewe? Wewe kwa nini unanisumbua? Anamrekodi polisi hivi.
Polisi, eh. Eh bana.
Anamrekodi polisi hivi.
Ah ah ah.
Polisi anafanya nini sasa?
Polisi is like, basi nenda.
Really?
Kwa tukaingia ndani, polisi akatuacha.
Really?
Akatuacha, polisi huyo anaondoka kinyonge mshikaji wangu.
Du.
Kwanza akasema, kwanza wewe akaambia kwanza wewe nataka nikutambue ni nani wewe?
Kuna kodi zilitembea pale nini?
Uko unamrekodi. Polisi huyu hapa na bunduki, wewe ni nani wewe?
Ah, kodi hiyo lazima akimbie hiyo.
Wewe ni nani kwanza wewe?
Eh bana.
Bwana polisi akaondoka, sisi tukaingia ndani, tukamuuliza mshikaji vipi, anasema hawa wasumbufu tu.
Bana utashare hilo tukio hilo.
Akiona tu Mercedes Benz anajua tu kuna hela. Ajua watu wengine ni nani.
Ah, okay.
Kwa sababu sisi hatujafanya kosa lolote, yeye anataka kusimamisha kutupotezea muda.
Ah, okay.
Unaweza kuthubutu kufanya hivyo?
Jeuri unaipata?
Eh bana.